Naomba nikuulize swali kwa sababu nataka nikufundishe topic inayohusu mahusiano pamoja na ndoa. Je, uko mbali na mpenzi wako, mume wako, mke wako, mbali na unapoishi, labda anasoma au anafanya kazi mbali na wewe, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, alikuwepo katika walioenda Dodoma na wewe uko Dar es Salaam au uko mkoani na amehamishiwa kikazi Dodoma au amehamishiwa mkoa mwingine na wewe uko mbali. I mean, je, distance ni shida kwenye familia yenu au kwenye mahusiano yenu au kwenye mapenzi yenu? Mchumba wako, mpenzi wako, mume wako, mke wako yuko mbali na wewe. Kama uko mbali na mpenzi wako au mapenzi yenu yana umbali ndani yake, naomba nikupe mambo muhimu manne ya kufanya ili kuepuka athari za distance. Naomba nikuambie ukweli, mapenzi mengi na ndoa nyingi zimeumizwa kwa sababu ya umbali. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya umbali. Kwa kule kuwa distance, mwingine wivu ukawa mkubwa, mwingine akashindwa kuwa mwaminifu, wengine changamoto ikawashinda kwa sababu hawawezi kufanya mawasiliano, mahusiano yakayumba kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya umbali. Na kwa sababu nimeona hili ni tatizo kubwa, nimeona niliaddress. Unafanya nini pale ambapo penzi lenu lina umbali, mko distant kati ya wewe na mpenzi wako? Mambo manne yatakayokusaidia kuyafanya. Jambo la kwanza, ongeza mawasiliano maradufu. Kama mlivyokuwa pamoja, mlikuwa mnawasiliana kwa kiwango cha 90%, basi hakikisha mnapokuwa mbali mnawasiliana kwa kiwango cha 200%, sio 100, 200, kwa sababu utadabo au zaidi ya kudabo mawasiliano, kwa sababu kiwango mlichokuwa mnawasiliana mkiwa pamoja, mkaendelea kuwasiliana hivyo hivyo mkiwa mbali, naomba nikwambie mtapata shida, kwa sababu distance inahitaji coverage kubwa sana ya mawasiliano. Na kwa sababu sasa hivi tuna maendeleo ya teknolojia, usitumie tu simu, sauti kuwasiliana. Mnaweza mkaonana pia. Fanya video call, ona mazingira mwenzako aliko, sio kwa sababu ya wivu kuhakikisha yuko na nani, lakini inakupa picha nzuri unapoona amevaa nini, inakupa picha nzuri kuona yukoje, ukamuuliza mazingira aliyopo, ukamuona, mkaongea. Inaleta picha zaidi ya kuonana, tofauti na sauti peke yake au kuchati peke yake. If you don't double your mahusiano na mawasiliano yako kwenye mahusiano yako, distance ikiwepo, mtapata shida sana. Jambo la pili litakalokusaidia, maximize nafasi unazopata kwa ajili ya kuonana. Kwa mfano, uko mbali na mwenza wako au na mume wako au na mke wako au na mpenzi wako, unapata nafasi mara moja kwa miezi mitatu, unapata nafasi mara moja kwa miezi minne, unapata nafasi mara moja kwa miezi miwili au mwezi kwenda kumuona kwa siku chache. Naomba nikwambie, maximize huo muda unaoupata. Nimekutana na kesi nyingi sana za baadhi ya wapenzi, anakaa mbali na mwenzi wake au mpenzi wake kwa muda wa miezi miwili mitatu, anapata labda wiki moja ya kuja kumsalimia. Hiyo wiki ndio yuko busy na site, ndio yuko busy na marafiki, ndio yuko busy na kunywa, ndio yuko busy kusalimia ndugu. It doesn't work that way. Athari kubwa haiko kwenye kupoteza ndugu, athari kubwa iko kwenye kupoteza mahusiano yako, athari kubwa iko kwenye kupoteza vitu, athari kubwa iko kwenye kupoteza familia yako. Tumia muda uliorudi kumuona kwa kumaximize. Weka nguvu kubwa kwenye kupata muda wa pamoja. Tokeni pamoja, kuleni pamoja, zungumzeni pamoja, drive pamoja, ikiwezekana mlale nje ya nyumbani pamoja. Tumieni muda, hata ule muda ambao anakutembelea mwenzako kukufata kule ambako wewe uko mbali. Hakikisha mna maximize tendo lenu la ndoa liwe maximize, liongeze quality kama wewe ni mume wako au mke wako. Sio mnakuwa busy wakati amekuja kukuona, muda wenu wa kuonana ni mdogo. Hakikisha mnaongeza ubora kwenye muda wenu mdogo mnaopata wa kuonana. Itawasaidia kucover gap kubwa la kutokuonana, especially kwenye mahitaji yenu ya kihisia, hususan sex. Jambo la tatu litakaloweza kukusaidia, epukeni malumbano mnapokuwa mnaongea kwa mawasiliano yenu kwenye simu au kwenye kuchati. Epukeni malumbano.
Watu wengine wako mbali, alafu kila mnapowasiliana mnagombana. Mkipigiana simu tu kidogo mnagombana, mkichati kidogo kidogo mnagombana. Na unajua kabisa huyu siwezi kumpigia simu yake, tutagombana hapa. Hicho kitu kimefanya nini? Mbona umefanya? Mbona hujavaa hivi? Mbona watoto wamefanya hivi? Naomba niwaambie, mnapokuwa mbali, hata kama kuna vitu vya kuwalazimisha kugombana kwenye mawasiliano yenu ya simu, punguzeni nyakati za kugombana, kwa sababu itaua hata kile kidogo mlichonacho kinachowafanya muwasiliane. Na ushauri wangu, jitahidini kupiga, kuongea, au mnaongea mnaonana, au mnaongea kwa sauti zaidi kuliko kuchati. Kwenye kuchati kuna kutofautiana kwingi. Kwa nini? Kwa sababu chatting hazina emotional attachment kubwa, kwa sababu mnatumia tu maandishi. Unapomuona kuna kitu ambacho unaweza usimwambie na ulitaka kumwambia kitu cha kumuumiza. Kuna kitu ambacho ungeweza kumwambia kikamuumiza, hutoweza kwa sababu unamuona au unasikia sauti yake. Kwenye kuchat unaweza kusema neno gumu, wewe mwenyewe ukaja kulijutia baadaye. Na kitu cha mwisho kitakachoweza kusaidia, jambo la nne, punguza ukaribu na watu au mtu wa jinsia tofauti unapokuwa mbali. Nimeona watu wengi sana wameumiza mahusiano yao kwa sababu alivyokuwa mbali, mume wake, mke wake hayupo, mpenzi wake hayupo, akawa anaongeza ukaribu na mtu wa jinsia tofauti mwingine kwa kusema huyu ni mfanyakazi mwenzangu, huyu ni mtu mnafanya naye biashara, huyu ananisaidia, huyu ndio mwenyeji wangu huku. Mwisho wakajikuta wametumbukia katika mahusiano bila wao kujua. Kumbuka, unapokuwa mbali, mwili wako unahitaji kufarijiwa, akili yako inahitaji petting, hisia zako zinahitaji company. Unapokuwa na mtu wa jinsia tofauti, hata kama nia yenu sio mbaya, kuna hatari ya kutumbukia sehemu mbaya. Kwa kuwa makini sana na kujihusisha na closeness ya jinsia tofauti wakati uko distant, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa ukajikuta umetumbukia kwenye mahusiano na huyo mtu. Distance is unavoidable, ni ngumu kuiepuka kwa sababu mazingira ya kazi, mazingira ya maisha, mazingira ya shule yanaweza yakafanya distance ikawepo. Lakini unafanya nini distance inapotokea? You can manage it kama ukiweza kufuata mambo ambayo nimekufundisha. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.